Kwanza kabisa nipende kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, kwa hotuba yake nzuri ya mpango ambao tunaujadili kwa sasa. Kwanza kwenye mpango huu naomba nizungumzie jambo moja tu ambalo linahusu sekta ya michezo. Na mimi ni mdau wa michezo na nimekuwa kiongozi wa michezo kwenye nchi hii. Na kwa leo naomba nitakie kila la heri timu ya Simba Sport Club kwenye mchezo wake pale Misri. Naamini kwamba hata wanayanga wenyewe wanaendelea kutuunga mkono kama ambavyo imekuwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye michezo naomba nizungumzie mambo kadha wa kadha. Ninaanza na jambo moja ambalo ni sheria namba 1 kwenye kanuni 17, sheria 17 za mpira wa miguu ambazo zinahusu mambo ya viwanja vya mpira. Tanzania tumebahatika sana, karibia kila mkoa tuna viwanja vya mpira wa miguu. Serikali kwa muda mrefu, lakini pili sisi kama Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yetu kwa muda mrefu tumekuwa tukiweka kwamba tuna uwezo na tuna fursa ya kuendeleza viwanja vyetu vya mpira wa miguu. Ukienda ukurasa namba 30 245 kwenye ilani ya mwaka huu inazungumzia ujenzi wa viwanja kwenye taifa letu. Lakini sisi tulibahatika, Mwalimu Nyerere alijenga viwanja maeneo mazuri na viwanja vikubwa ambavyo hadi leo kizazi hiki vinakitumia. Lakini sijaona mpango wa moja kwa moja wa serikali na Chama cha Mapinduzi ambao ni wamiliki wa viwanja hivi kuendeleza viwanja vya mpira wa miguu. Tumeishia kulalamika kwamba viwanja sio bora, sio vizuri, sio nini, lakini hakuna hatua moja kwa moja ambayo serikali imekuwa ikifanya na kuichukua kuhakikisha kwamba inaendeleza viwanja hivi. Niombe na nishauri serikali, viwanja viko maeneo mengi na maeneo potential. Viwanja kama Sokoine, viwanja kama CCM Kirumba, viwanja kama Ali Hassan Mwinyi Tabora vinahitaji tu fedha ya kuweka hata kwenye carpet tu mpira ucheze, kwa sababu majukwaa Nyerere alishatujengea, majukwaa yako imara, yako vizuri, kinachohitajika ni fedha tu zitengwe kwa ajili ya kuweka hata carpet. Na katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, niunganishe moja kwa moja, tunahitaji kwa mpango wa moja kwa moja. Sisi wote hapa tunafurahia leo kwamba timu zinacheza vizuri, ya Simba, timu ya taifa inacheza vizuri, ikifungwa tunaanza kulaumu. Lakini maksudi na malengo ya moja kwa moja ya serikali kuendeleza michezo hatujaiona. Tunazungumzia viwanja hivi, lakini serikali hadi sasa hatujaona hata ikitoa kodi kwenye vifaa vya michezo. For instance, hizo carpet ambazo tunazungumzia, ingetenga hata mwaka mmoja kwamba huu ni mwaka wa exemption kwenye vifaa vya michezo kwa ajili ya kutandika carpet kwenye nchi yetu. Hata viwanja viwili viwili tu kwa kila mwaka. Kwa muda wa miaka 5 tuna viwanja 10 vimetandikwa carpet, mpira wetu unachezwa na watoto wetu wanaweza kupata sehemu ya kuchezea. Niombe serikali iondoe kodi au iweke tax exemption, iweke tax exemption kwenye vifaa vya michezo kuanzia jezi, lakini pia kuanzia hizo carpet ambazo tunaweza tukazitandika kwa ajili ya viwanja wetu hapa nchini. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, zamani wakati tupo na timu ya taifa tulikuwa na shule nyingi ambazo zinazalisha wachezaji. Mathalan shule kama Makongo ambayo inazalisha wachezaji wengi ambao tulikuwa tunawasikia kina Kaseja na wachezaji wengine. Tunaomba mpango wa maksudi wa serikali kujenga shule maalum kwa ajili ya michezo kwenye taifa hili. Shule ambazo aidha zinaweza zikawa za zono kwa maana kwamba ya kanda, hata Dodoma, hata Mbeya, hata Mwanza, hata Kusini, wakajenga shule angalau 10 au 5 za michezo tu ambazo zitakuwa zinafidi timu yetu ya taifa na timu zetu na vilabu vyetu vya Tanzania. Kwa muda mrefu wachezaji wetu ambao tuko nao hapa hawana mpira ambao umepitia kwenye darasa, wengi wametokea mitaani, hawana shule maalum ambazo zinasimamiwa ama na TFF ama na serikali kwa ajili ya taifa letu. Tunahitaji kuwa na mpango wa muda mrefu kuhakikisha kwamba michezo ya taifa hili inakuwa. Nimuombe sana Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, ni mdau wa michezo wa moja kwa moja. Leo hii ni waziri wa fedha, aone haja ya moja kwa moja kuinua soka la nchi. Amekuwa na klabu ya Singida United. Singida United ameona jinsi ambavyo ni ngumu kuiendesha, ni kwa sababu timu nyingi hazina fedha. Je, haoni sasa kuna haja ya serikali kama nilivyosema kuondoa kodi kwenye hivyo vifaa, lakini sio kuondoa kodi kwenye vifaa, lakini kitu kingine, makampuni kama betting companies ambazo ziko ndani ya nchi hii zinafanya kazi, zina operate. Kampuni zote za beti nchi hii haziwezi kujiendesha kama sio mpira, maanake wananufaika moja kwa moja na mpira wetu. Je, haioni fursa serikali kwa sasa kampuni za beti zote ziwekee angalau sheria au utaratibu, kila kampuni ya betting iwe na uwezo wa kufinance au kuchangia au kusponsor timu yoyote ya ligi kuu, ziwe za wanawake Au timu za ya taifa au timu za hizi ambazo tuko nazo kwa sasa. Tuone fursa betting companies ziweze kusupport kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu na zenyewe existence yake, uwepo wake hapa nchini ni kwa sababu ya mpira wetu. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa na Waziri wa Fedha na serikali muone haja ya kuweka mazingira salama kwa ajili ya timu zetu kuweza kupata fedha. Kuendesha timu za ligi kuu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kazi ngumu sana. Vijana hao hawana hela, hawana fedha. Tunahitaji hatua za makusudi kuwasapoti na kuwaunga mkono. Na hili naibu waziri wa fedha, nikusihi na nikuombe. Tax exemption kwa vifaa vya michezo, lakini pili, hizi kampuni zingine za betting, lakini hata sio kampuni za betting, tuchukua hata utaratibu ule wa Zambia kipindi cha Kenneth Kaunda, makampuni ya migodi aliamua kutangaza wazi kwamba kama kuna kampuni iko tayari kufinance vilabu vya ligi kuu vya nchi yetu, ile KK11 ilikuwa financed na makampuni ya migodi, kwamba tutawaondolea sehemu ya kodi, hiyo kodi ipelekwe kwenye michezo. Fanyeni hivyo ili msupport michezo ya nchi yetu hii. Lakini jambo lingine ambalo nataka nizungumzie, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitazungumza kwa muda mrefu sana, ni jinsi gani ambavyo tunaweza kulinda wawekezaji kwenye michezo yetu. Nataka ni hapa niweke case study ya Simba Sport Club, na hata Yanga Africa wanatuunga. Simba imepata uwekezaji ambao wanahangaika nao na uko in public, na serikali imeingilia kwamba inasimamia ule mchakato uende salama. The same to Young Africa, wana uwekezaji ambao wameanza mchakato huo, lakini wawekezaji wetu je, wanalindwa? Hawalindwi. Intimidation na frustration kwa wawekezaji wetu zimekuwa ni kubwa kwa kiwango ambacho wawekezaji muda mwingine wanataka hata kukata tamaa. Simba leo ambao tunajivunia, Simba leo ambao tunajivunia hapa, kila mtu anajigonga kifua kwamba ni Simba kwa sababu inafanya performance nzuri, ni kwa sababu mwekezaji yule ameweka fedha, lakini kuna watu wanajitokeza wana wa infrastructure katikati ya mapambano. Simba leo ikibeba klabu bingwa Afrika, Tanzania ile Visit Tanzania itatangazwa over the world. Lakini sio hivyo, tutafungua nafasi kwa mawakala wa wachezaji kuja kufuatilia soka letu la Tanzania. Je, wawekezaji wetu wanalindwa? Serikali ione haja. Watu ambao wana frustrate wawekezaji kama waziri Mheshimiwa Rais alivyosema, wawekezaji wasibuguziwe. Yule mwekezaji sio mwizi, mchakato uko open kabisa, uko wazi, lakini amekuwa frustrated kwa muda mrefu. Akifanya hiki, huyu anaingia anasema hivi, tunataka bilioni 20. Bilioni 20 kwa sasa Simba tu, Simba Sport Club kwa posho ya mwaka huu tu is over 1 billion posho tu, lakini sio mwekezaji anaweka over 1.5 billion ruzuku. What is bilioni 20 kwa Simba iliyoko leo hapa? Tuombe uwezekano wa serikali kulinda wawekezaji ambao wanaingiliwa, hasa kipindi kama hiki ambacho Simba inaenda kuchukua ubingwa na kuweka historia kwenye taifa letu. Lazima tuwalinde, lazima tuwalinde, lazima tuwalinde. Mheshimiwa Naibu Spika, tunalisema hili ni kwa sababu tunazungumza kimasiara, lakini niseme wazi, Simba inaenda kuandika historia nyingine. Je, hii historia inaenda kuandikwa inalindwa? Simba inaenda kwa robo finali, mtu mwingine anajitokeza, tunataka bilioni 20. Bilioni 20 za nini? Mshahara wa Chama, mshahara wa Lewis Morrison ni zaidi ya bilioni 20, lakini mtu kaamua kuwekeza kwa maslahi na mapenzi ya soka Tanzania. Ni vema akapewa heshima na akalindwa na serikali kaona haja ya watu ambao wana frustrate na kuintimidate wawekezaji, wakaitwa pembeni wakaambiwa kwamba huu mchakato haujaisha, na sio mchakato wa wizi, ni mchakato uko wazi na wanasimba wameridhia kwenye mkutano mkuu wao. Tuombe serikali iendelee kulinda. Na Yanga Africa tunatakia kila la heri. Tunajua na nyinyi mnaenda huko, mnatufuata sisi, tunaamini mtafanikiwa. Lakini sasa na nyinyi mkiruhusu michakato hii ya watu kuingilia wawekezaji, watakata tamaa. GSM watajitoa pale Yanga kwa sababu watu hamlindi wawekezaji. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenye swala la kubebwa, kusaidiwa kwa TFF. TFF ni chombo chetu ambacho tuko nacho nafanya kazi, lakini mzigo wa TFF ni mkubwa. Ninaishukuru serikali ya awamu ya 4 Jakaya Kikwete aliamua kuchukua sehemu ya mishahara ya benchi la TFF akalisaidia kuibeba TFF kwa maana ya kulipa makocha. Tuisaidie TFF. TFF kwa pale jinsi walipofikia, bajeti yao ni ndogo sana. Timu ya taifa tunatamani ifanye vizuri. Kufanya vizuri kwa timu ya taifa ndio taifa letu linaendelea kutangazwa kimichezo na kufungua fursa. Tuone namna ambavyo serikali inaweza ikachukua jukumu hata la kulipa mishahara tu ya makocha ikasaidia TFF. TFF yetu pale tukiangalia ofisi zao zile hazina hadhi. Somalia kuna vita, zina ofisi nzuri kuliko hata ofisi yetu ya TFF pale. Ni kitu ambacho kinatia aibu. Serikali ione haja ya hata kuishauri TFF wajenge majengo yenye hadhi nzuri, lakini sio hadhi nzuri, muipokee mzigo. Mzigo wa TFF ni mkubwa. Wamejitahidi kwa level yao.
Leo hii tuna timu za wanawake zinafanya vizuri, leo tuna timu ya taifa inafanya vizuri, leo kuna vilabu vinafanya vizuri. Basi tuone serikali kwamba hao wenzetu wanapambana kwa level hii, lakini kuna majukumu mengine tuwapunguzie, ambapo mojawapo ni moja kati ya issue ya mishahara, wapunguziwe mishahara TFF. Serikali ione haja jinsi ya kuingilia na kuwasaidia. Lakini zaidi ya hapo tuseme tu serikali muendelee kuiunga mkono Simba, inaenda kuandika historia kwenye taifa hili ya tofauti. Asante sana.